Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Dr. Alex Malasusa, mgeni wetu rasmi, karibu sana Mwanga. Baba Askofu Sendoro, nayo furaha pia kumuona Baba Askofu Bagonza, karibu tena Mwanga. Baba Askofu Mjeba, wasaidizi wa maaskofu, wachungaji wote, ndugu zangu waumini, ninayo furaha kubwa kuungana nanyi kwa mara nyingine tena. Leo ni mara yangu ya pili kusimama mbele yenu. Nakumbuka mara ya kwanza nilisimama hapa leo, kile pia wakati wa barikio, nakumbuka alikuwa wa mchungaji Makrina, na namuona hapa na naamini sasa hivi ameiva kweli kweli. Na yale ambayo yamefanyika, inaonekana ile kazi ambayo mlimtuma anaifanya vilivyo, kwa sababu amefika ndani ya mwaka mmoja na ameshaanza, amenishirikisha hata mimi kwamba ameshaanzisha na ujenzi wa kanisa huko alikokwenda. Kwa hiyo mchungaji Makrina nakutakia kila laheri na tutaendelea kuwa pamoja. Ndugu zangu, miaka 6 iliyopita, miaka 6 iliyopita hatukuwa na kitu kinaitwa Dayosisi ya Mwanga. Tulikuwa na dayosisi yetu moja, dayosisi ya Bare. Lakini leo imempendeza Mungu, miaka 6 imefika ya dayosisi ya Mwanga. Tangu nimefika hapa ninaiona dayosisi hii inavyozidi kukua kwa kasi. Mimi nimefika, kuna mambo mawili ambayo nimeyashuhudia, kwa sababu maendeleo unayaona wakati unaona vile vitu vinavyoendelea, kwa sababu unakuja unaweza kukuta kuna maeneo mengine kile kilichokuwepo unakiona kiko hivyo hivyo miaka nenda rudi na unaondoka. Lakini nimekuja hapa, wakati nafika ndio kulikuwa kuna ukamilishaji wa hostel hiyo hapo ambayo tunayo mpaka leo inahudumia wananchi wengi wa Mwanga hapa. Na nishukuru kwa sababu nimeona kwenye kanisa hili nilipofika kwanza ndio lilinipokea na likanitunza hapo kwa mwezi mmoja. Baba Askofu, nakushukuru sana. Kitu cha pili ambacho nimekuja nimekishuhudia ni jengo letu jipya ambalo leo Baba Askofu Dr. Malasusa amelifungua. Tumshangilie Mungu. Huu ni upendo wa kipekee kabisa na upendeleo wa kipekee kabisa ambao Mungu ameuleta kwetu sisi sote hapa. Nimefurahi jambo langu la pili ambalo nataka kulizungumza, nimefurahi kuweza kusikia mahubiri ya Baba Askofu Dr. Malasusa. Maana nitaka kuteleza niseme ni kusikia hotuba. Nami nikiingia huko najifunza mengi. Baba Askofu Malasusa, kama mlikuwa makini na mkamsikiliza vizuri, kitu ambacho amekiongea mara nyingi kuliko kitu kingine chochote, amezungumza kitu kimoja kinaitwa umoja. Ameongea mambo mengi, anaenda anaenda, lakini akirudi anarudi kwenye hii. Kama ulikuwa makini, tuweze kufungua fikra zetu, tuweze kuona ni nini Baba Askofu alikuwa anataka kusema na anamaanisha nini. Lakini kikubwa zaidi, ametembea kwenye kauli mbiu ambayo naamini Askofu Sendoro inamsaidia sana. Kauli mbiu ambayo ameamua kwenda nayo kuibeba ni ya umoja.
Na ndio maana mnaona leo hii tuna Askofu Mjema yuko hapa, tuna Askofu Bagonza yuko hapa, tunaye Dr. Malasusa yuko hapa, tunaye askofu, though sio askofu wetu wa hapa, ni askofu wa jimbo Katoliki hapa kwetu, Askofu Robert Kimario. Nimefurahi sana kuona baba askofu. Umoja, tunaambiwa kwamba diocese hii ilikuwa ni hii moja pale, lakini ikaja ikagawanyika, na sasa tuna Same, tuna Pare kule kule na hii Mwanga. Kunapokuwa kuna mgawanyiko, mara nyingi mambo huwa yanakuwa sio shwari. Mara nyingi mgawanyiko huwa unaletwa na misukosuko mingi. Mgawanyiko huwa unaleta uhasama. Mgawanyiko huwa unaleta wakati mwingine uadui. Lakini naona mahusiano makubwa yaliyoko kati ya Pare na Mwanga kuliko hata ilivyokuwa kule mwanzo. Naomba tumshangilie Bwana kwa mara nyingine. Lakini hii haijaja tu na hayapo tu, ni kwa sababu ya huo uwepo wa hii kitu ambacho tunakwenda nacho, umoja, upendo kwenye madhabahu hii takatifu. Asanteni sana.